Hili. Wakati huo huo, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam yeye ametakiwa kuwavua madarakani wakuu wa shule za msingi 68 ambao wamebainika kuwa na wanafunzi hewa. Tibashima Edward ameangazia agizo hilo na kuandaa taarifa inayosoma kwako na Saleh Masud.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Salum Hapi mara baada ya kufanya uhakiki na kubaini wanafunzi hewa zaidi ya 5,000 ndani ya manispaa hiyo. Wanafunzi 3462 kutoka shule za msingi 68 wamebainika kutokuwa na vigezo vya kupewa ruzuku ya elimu bure, na hapa anataja wanafunzi hewa kwa upande wa sekondari.
Katika shule za sekondari tumegundua wanafunzi hewa 2534 ambao na wenyewe hawa wamewekwa majina yao katika shule 22 za sekondari, lakini hawastahili kupata ruzuku hiyo.
Baada ya kubaini tatizo hilo, na hizi ndizo hatua zilizochukuliwa dhidi ya wakuu wa shule hizo 90 za msingi na sekondari wenye wanafunzi hewa.
Kwa hiyo tumemwandikia katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam kumuomba awavue madaraka yao wakuu wa shule 22 wa shule za sekondari Kinondoni, na kwamba hawa siwataki katika wilaya yangu, waendelee kuhudumu kama wakuu wa shule, na baadaye taratibu na sheria ichukue mkondo wake katika hatua zitakazofuata.
Kwa mujibu wa mkuu huyo wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, serikali kila mwezi imekuwa ikipoteza kiasi cha shilingi bilioni 18.8 kwa ajili ya kugharamia elimu bure.